TRC Machibya. Kwanza tumshukuru Kadogosa kwa kazi nzuri aliyoifanya ndani ya TRC. Hakuna 100% na hakuna anayefika huko, lakini alijitahidi. Unachukua nafasi yake, nenda kaanzie alipoachia. Kaanzie alipoachia. Ndani ya TRC kuna mambo mawili makubwa. Kuna SGR, kuna na MGR. Nataka TRC sasa mtoke kwenye fikra ya infrastructure peke yake na muende kibiashara zaidi. Muende kibiashara zaidi. SGR inajengwa kwa uwezo wetu, tutakwenda na wanaotusaidia tutakwenda. Vipande na maendeleo yake nimevisema jana, bado tuna kazi kubwa na itakubidi wewe uisimamie kazi hiyo. Kazi yangu mimi huku na wenzangu ni kutafuta fedha na kuzishusha kwako ili kazi hiyo iendelee. Tunataka by 2030 kilomita zote 2000 na ziwe zimekamilika. Tuwe tumeshajiunga na Burundi, then huko Burundi wakielekea Rwanda sio kazi, wakielekea Rwanda na DRC Congo sio kazi yetu. Lakini sisi tuivuche tuingie Burundi. Kwa hiyo nenda kasimamia SGR operation, lakini pia operation kama tulivyokubaliana nyuma kwamba tuingize private sector. Private sector. Nilifurahi juzi TANESCO kwa hiari yao nimesikia wanatangaza kuingiza private sector kwenye kusambaza umeme na kujenga transmission line. Hatuwezi kwenda bila private sector. Kwa hiyo niwaombe sana TRC, operations za reli. Sasa hivi tunakwenda Dar, Dodoma, tunakwenda vizuri. Lakini jana, naongera sana, mmeanza operations za mizigo. Huwezi kuzisimamia zote. Lazima private sector ingie. Kwa hiyo kakae, kaangalie tuingize private sector. Private sector kwenye ujenzi wa infrastructure, lakini pia kwenye operations. Fikirieni kibiashara zaidi. Lakini MGR na yenyewe ni ya siku nyingi, meter gauge railway, ambayo lakini ina umuhimu wake. Na umuhimu wake kwa abiria na mizigo pia, na hasa kwa mizigo. Kwa na yenyewe maeneo kadhaa yanataka kukarabatiwa, maeneo mengine yanataka kujengwa upya. Kwa mfano korido ya kaskazini huko inataka ujenzi mpya, kwa hiyo nenda kasimamie. Lakini vivyo hivyo kuna watu wana interest ya kuunganisha bandari ya Mtwara na bandari ya Mbamba Bay kwa reli. Wasikilizeni. Na kama mtu anakuja mwenyewe na fedha yake na mnafanya engineering estimate, hajatupiga kama vile anatuletea gharama kubwa sana, mpeni ajenge. Kwa sababu akesha jenga, imejengwa, ipo Tanzania. Hata tukikerana naye haichukui, tunayo. Atatulipisha pesa yake tutampa, lakini reli ipo. Kwa anayekuja na pesa yake mpeni. Zile bla bla sijui za kushindanishwa, sijui tenda, sijui nani, kama wapo wengine wangekuja. Kama hawajaja kaja mmoja, mimi na pesa yangu nipeni reli, lakini nipeni na hiki, kipimeni, mpeni. Haya ndio maendeleo. Tukistiki na hizo sijui procedure za PPRA sijui na nini na nini, hatuta move faster. Ulimwengu huu ni lazima tu move faster. Mmesikia jana nimesema IMF wanasema uchumi wa Afrika utakuwa by 2.3, lakini Tanzania tutakuwa by 6% kwa sababu hii ya kwenda faster. Kwa hiyo niwaombe sana kwenye infrastructure twende faster. Na reli ndio kila kitu, na bandari. Reli na bandari ndio kila kitu. Ndio facilitators wa biashara, usafiri na usafirishaji, logistics ni reli na bandari. Kwa hiyo nenda kasimame. Una security ya nchi yetu, nenda kaisimamie.